Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amesema kwamba hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center imeuishwa upya na sasa imeanza kazi rasmi, huku akiamini kwa ushirikiano kati ya JKCI na hospitali hiyo, hospitali hiyo itakuwa kinara kwa kutoa matibabu bobezi kwa upande wa moyo Afrika Mashariki, huku mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge akiunga mkono kauli hiyo na kusisitiza kuwa JKCI imejipanga kuboresha hospitali hiyo na kufanya kuwa kitivo tegemezi cha matibabu ya moyo Afrika ya Mashariki.
Kwa kifupi naweza kusema Arusha Lutheran Medical Center imeanza kazi rasmi, na imeanza kazi rasmi katika kutoa huduma za kibobezi zinazosimamiwa na JKCI kwa mambo yote yanayohusu moyo. Na kazi hii iliyoanzishwa na mkurugenzi wetu wa JKCI akishirikiana na mkurugenzi wa Arusha Lutheran Medical Center ni kazi endelevu. Imeanza kama kambi, lakini madaktari watabaki hapa kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha na pembezoni na pembe zote, kwa maana ya kanda zote, wanaohitaji matibabu ya kibingwa ya moyo. Lakini la pili, ziko huduma ambazo zitaenda kuongezeka hapa ili kuhakikisha kwamba kila huduma bora na kubwa ambayo watu walikuwa wanaifuata Dar es Salaam basi itapatikana wapi? Arusha. Tunataka Arusha iwe senta na kitovu si tu cha kanda ya kaskazini, bali kiwe ni kitovu cha kanda ya Afrika Mashariki. Manake nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki wanaokuja kwenye shughuli zao waje pia katika mkoa wetu wa Arusha kwa ajili ya matibabu, wakiwemo wanaokuja hapa Seliani au watakaokwenda Mount Meru. Na kwa maelekezo tuliyopata sisi kwa waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, kuhakikisha kwamba hospitali zetu zote zinatengenezewa mazingira ya kuwa hospitali za kimataifa, na mojawapo itakuwepo Arusha Lutheran Medical Center, na kwa kazi hii ya upande wa moyo.
Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete itaendelea kuwa hapa muda wote na itaendelea katika matibabu ya tiba na upasuaji wa moyo. Na sisi plani zetu ni kuhakikisha tutafunga mpaka mtambo wa cath lab siku chache zijazo katika taasisi ya moyo, kwa sababu tunaona watu wengi wa kaskazini wanakuja pale Jakaya Kikwete wakiwa tayari wamepata mshtuko ghafla wa moyo na misuli imeshaharibika kwa sababu ya kuchelewa kufika Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunaenda kutoa solution kwa mikoa yote hii ya kaskazini, lakini hata nchi za nje kama Kenya na sehemu zingine wawe wanakuja kwenye hospitali hii ambayo ndio itakuwa hospitali yenye kitivo maalum cha magonjwa ya moyo. Na kama mnavyofahamu, taasisi ya moyo ndio taasisi bora kwa matibabu na ya upasuaji na tiba ya moyo kwa kanda ya Afrika ni ya tatu. Kwa hiyo yale matibabu yanapatikana Dar es Salaam yatakuwa yanapatikana hapa katika taasisi yetu ya Arusha Medical Center.
Commitment yetu kama hospitali na watumishi wote wa Arusha Lutheran Medical Center, tutashirikiana na taasisi hizi, tutaongeza uwezo wa utendaji wa watumishi wetu, lakini nia yetu wote ni kumhudumia mgonjwa. Tunajivunia kwamba sisi Arusha Lutheran Medical Center tutaendelea kuwa na huu ushirikiano na tayari ni kuukamilisha tu katika taratibu zile rasmi, lakini tulikuwa tunautafuta na leo hii ninafurahi kwamba umekamilika.
Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji wa Global Medicare ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Utalii Tiba Taifa amemhakikishia mkuu wa mkoa kwamba kamati yake imejipanga kufanya mkoa huo kuwa kinara katika swala zima la utalii tiba.
Niwahakikishie sisi katika kamati ya tiba utalii tutashirikiana na mkuu wa mkoa wa Arusha, na ninakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha, kazi hiyo ya kufanya branding kwenye upande wa kufanya jiji hili la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla kuleta watalii kutoka nchi za nje kwenye upande wa tiba utalii na kuhakikisha huduma zinatoka, na kuhakikishia miezi michache baadaye basi hili litakuwa ni tumaini la Watanzania katika huduma ya afya.
Informative TV, we believe in knowledge.